Mpendwa msikilizaji, mbali ulipo ama karibu, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa uamsho iliyofanyika kwa kanisa la 8 eme CEPAC CAHI na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu, nchi ya Republique Democratique du Congo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni kwenye makao
Ya milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusome maandiko matakatifu. Tunaalika mchungaji Cornea tusaidie kusoma maandiko matakatifu na wasomaji wetu wajiandae ili watusaidie kwa kusoma, kwa kusikika na kwa sauti iliyo nyororo kabisa, ili kila mmoja wetu asikie lile linalosomwa. Karibu kwa usomaji.
Tunaanza soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari 24 hadi 37. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 24 hadi 37. Tunasoma tena Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 10. Tunaruka Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 8 hadi 13. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 hadi 13. Luka sura ya 12 mstari wa 11 hadi 12. Luka sura ya 12 mstari wa 11 hadi 12. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 hadi 16. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 hadi 16. Waebrania sura 13 mstari wa 7 na 8. Waebrania sura ya 13 mstari wa 7 hadi 8. Tunamalizia Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Mathayo sura 11 mstari wa 28 hadi 30. Karibu kwa wasomaji.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wa 24, tutamalizia kwa 27, 37. Maneno ya Mungu inasema, nao walipoisikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema kwa kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na vinywaji au nyumbani waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba, akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura 3 mstari wake wa kwanza hadi 11. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Amen.
Matendo ya Mitume 8:4-8 hadi 13. Tunasoma Matendo ya Mitume sura 4 haya 8 mpaka 13. Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo njema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu amesimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakitambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Luka sura yake ya 12 mstari wa 11 hadi 12. Neno la Mungu linasema hivi: na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 12 hadi 16. Neno la Mungu linasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyesubutu kuambatana nao, ila watu waliwaazimisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija akijangawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu Wakakutanika wakileta wagonjwa nao waliouziwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Amen.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 7 na wa 8. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen.
Tafadhali sana pandisha sauti yako. Siku hizi mnasoma chini kwa sababu aliomba ya kama kuko machui na simba. Ndio mnaogopa. Paza sauti, hakuna chui na simba, haiko. Mkono wa Mungu uko pamoja na sisi hapa. Hapana kuwa na hofu.
Tunarudilia Waebrania sura yake ya 13 mstari wa 7 na wa 8. Maneno ya Mungu inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake 11 mstari wake wa 28 hadi 30. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Hakuna furaha kuliko hii, kuona watoto wa Mungu, wana wa Mungu, wa ulinzi wa Mungu wanakusanyika ili wamwabudu Mungu wao na kutafuta uso wake. Ni lazima ufurahi. Ndio maana mwandishi wa Mambo ya Nyakati anasema, na ufurahi moyo wa mtafutao Bwana. Moyo wako ufurahi. Haleluya. Yo, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yo, haleluya. Eba tumuinulie Bwana shukurani. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo jioni nina yale ambayo natamani tuzungumze, kama vile tulivyosema. Hata nianze kwanza, lazima Mkristo aliyeokoka ajae sifa za Mungu moyoni mwake. Ujae sifa, umtukuze. Nitakwambia sababu gani? Sababu ya kwanza, janga ambalo au tatizo lililogandamiza mwanadamu na hakuna angeweza kumponya nalo ni dhambi. Lakini Yesu mwana wa Mungu amekuja ili atusamehe na kutuondoa na kufukuza dhambi, ili tuokolewe na tuingie mbinguni. Hakuna hata mtu yoyote angeweza fanya jambo hili. Mtukuze Mungu kwa sababu unapata nafasi ya kusamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Ya pili, tatizo kubwa neno ya pili tulipata mwanadamu lio nzito na hakuna angetuondolea hayo, ni mauti. Mauti, kifo. Lakini Yesu akatushindia mauti. Ah, haleluya. Akatuletea uzima, tena uzima tele, uzima wa milele, ili aaminie milele. Kumtukuza Mungu jambo hilo. Ya haleluya. Bwana asifiwe. Leo jioni nina yale ambayo natamani tuzungumze. Katika yale natamani kuambia, lazima mtu wa Mungu wakati tunapoabudu, tunaabudu kile tunachojua. Tunaabudu tukijua Mungu yuko. Mungu yuko. Tena Mungu tunayeabudu yuko pamoja nasi. Yuko hapa. Haleluya. Mungu yupo. Ndio maana tunapomwabudu tusiabudu na shaka wala wasiwasi wa kujiuliza yapo au hayapo. Mimi nataka kuambia Mungu yuko leo. Yesu Bwana Mwokozi yupo. Roho Mtakatifu yupo. Na mbingu tutaingia zipo. Ah, haleluya. Furahia hayo mambo. Kwa maana hatuabudu miti wala wanadamu wala wanyama kama ng'ombe na wengine, wala jua au mwezi au bahari. Hatuabudu shetani, hapana. Tunaabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Yeye niko ambaye niko ndiye tunayeabudu. Bwana asifiwe sana. Acha tuingie katika yale tunataka kusema. Nataka kuambia hivi, ninaingilia neno. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna Ukristo hai. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna Ukristo hai. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna huduma ya kiroho hai. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna huduma ya kiroho hai. Roho Mtakatifu anatuisha, anatia uhai ndani yetu au uzima ndani yetu. Anatia huduma zetu na kazi zetu kuwa hai, kuwa na uzima na kuonyesha matendo. Ndio maana Yesu Kristo wakati alikuwa na wanafunzi wake aliwaagiza katika kitabu cha Matendo na Luka na hata Injili zingine zote. Katika Matendo anasema msitoke Yerusalemu hata muvikwe uwezo utokao juu. Hii inaandikwa katika Luka. Bwana asifiwe sana. Ah, haleluya. Hata muvikwe uwezo utokao juu, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu. Akishawajilia atawatia nguvu, nguvu, atawavika nguvu za utendaji kazi. Na mambo kama haya katika kanisa la Yesu, kwa kila Mkristo anastahili akuwe na njaa na kiu ya kubatizwa na Roho, ya kujazwa na Roho. Haleluya. Na kutakia kiu ya kupata kitu kutoka mbinguni. Na leo tunaamini tutakipata. Oh, haleluya. Hebu tufikiri juu ya maandiko tuliisoma kwa ile sura 4 ya Matendo ya Mitume mstari wa 24. Wakati kanisa la kwanza mitume walipoanza huduma katika uvuvio wa Roho Mtakatifu, katika ujazo, wakitenda kazi katika uvuvio na nguvu za Mungu, Biblia inasema wakawakamata. Walipowakamata wakawaambia wasitaje tena neno kwa ajili ya Yesu Kristo. Wakawanyamazisha, wakasema kabisa. Kifupi ya maneno, sitaki kurudi nyuma kidogo, nataka kwenda pale mbele. Walipokwenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo waliowaambia watu wao, yaani mitume pamoja na wanafunzi wote na Wakristo wote. Waliposikia habari hiyo, Biblia inatuambia ya kama wakawaambia habari hiyo ya matisho. Kanisa lote kwa pamoja katika nia moja wakampazia Mungu sauti zao, wakaomba, wakasema, E Mola, E Mola, ona wakuu na wafalme jinsi wanaendea shauri juu ya Masihi wako Yesu ambayo uliyemtuma, na Pontio Pilato vile walifanya zamani, wakamuua wakamtundika. Sasa e Mungu, ona matisho yao, ona matisho yao. Wakampazia Mungu sauti, yani wakiomba. Katika maombi yao wakamwambia matisho yao, wakasema, sasa e Mungu, tenda miujiza na ishara na uponyaji zitendeke kwa jina la mtumishi wako Yesu. Haleluya, ya haleluya. Walipoomba mahali pale walipokaa pakatikiswa, pakatikiswa, Roho akashuka, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho akashuka, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema neno la Mungu kwa ujasiri mkuu sana. Wakasema neno la Mungu kwa ujasiri. Sikia mtu wa Mungu, wakalihubiri neno la Mungu kwa nguvu nyingi sana. Oh, haleluya, ya haleluya. Wagonjwa wakaponyeshwa, matendo ya Mungu yakaonekana. Wengi wakaleta wagonjwa wao kumagamvi, yani kumikeka ile mnaonaka Waislamu, wakawalalisha pale. Wengine wakaleta kumagodoro, kumamatela na vitanda, angalau kivuli tu kupita na wagonjwa wanapona. Bwana asifiwe sana. Na watu wakatoka huku na huku wakafika pale. Nini nataka kusema? Roho Mtakatifu aliposhuka akauvika uwezo na nguvu. Roho Mtakatifu akawapa ujasiri wa kuondoa hofu, woga wa maisha, watauawa au watasulubiwa. Roho Mtakatifu akafukuza hofu ndani yao. Haleluya. Ya jina la Bwana ipewe sifa. Wakapambana na tatizo lililokuwa mbele yao la Kiyahudi, la dini la Wayahudi, ya kuwanyamazisha wasiseme, wa kuwakataza wasiseme. Lakini walipojaa Roho, haleluya, walipojaa Roho hakuna kilichosimama mbele yao tena. Wakalisema lile neno kwa ujasiri. Mungu akatenda kwa mikono ya mitume miujiza, ishara na uponyaji wa ajabu.
Wasifanye, wasihubiri. Wakahubiri kwa neno na wakahubiri kwa nguvu nyingi sana. Acha tubatizwe na Roho. Acha tujazwe Roho. Ya haleluya. Wenzetu walipokutana na changamoto walijaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawawezesha kuhubiri kwa ujasiri. Hawakuhubiri na woga. Nataka kuambia hivi, woga wa kutengwa na jamii ya Wayahudi ulitoka. Woga wa kulaumika na kutukanwa na kuonekana bako bure ikatoka. Wakamkamata Yesu wakamwinua juu. Haleluya. Wakamtangaza Yesu kwa ujasiri mingi. Nini nataka kusema? Nataka kuambia wakati tulio nao, kanisa limejaa hofu, watumishi wanajaa hofu, hawasemi kweli ya Mungu kama inastahili. Ndio maana tunahitaji maombi. Kanisa tunahitaji kuomba maombi ya nguvu, maombi ya kutikisa kiti cha enzi, ili Roho wa Mungu ashuke. Haleluya. Ili watumishi wajae Roho. Wakaomba, wape watumishi wako ujasiri wa kulitangaza neno lako la kuhubiri. Hebu Wakristo wote sote pamoja tunahitaji kuombea watumishi wetu ujasiri, kuombea nguvu, hapana kuwateta. Mwenye kusema na mwenye kuteta ni mtumishi wa shetani. Wakati kunateta watu wa Mungu, huku chombo cha shetani ni saa. Lakini nataka kuambia geuka, uwe na wivu kwa ajili ya Mungu. Waliposikia maneno yao wakasema, Mola, angalia matisho yao, angalia matisho yao. Na siku hizi za mwisho tunahitaji kuambia Bwana, ona matisho ya leo, matisho ya leo inayotisha watumishi, inayotisha watu. Shetani anafanya njama mingi, anatia ndani ya watumishi woga, anatia ndani ya watumishi haya. Wakihubiri kwa ujasiri wanaogopa. Iko anahubiri mbele ya watu na macho yake iko nyuma, iko nyuma, iko anaangalia wadoktari wako hapa, walisansia wako hapa, hivi wenyewe nasema sijui watasema nini. Tosha ile woga, tangaza injili ya haki. Haleluya. Iwe nahubiri wanaangalia nyuma yangu, walimu wako hapa, wanani wako hapana. Jaro. Wakati utakapojaa Roho, Luka alisema nini? Usijiulize ulize mbele ya maadui wenu, maana Roho atawapa neno mtakalosema. Haleluya. Hata leo Roho yuko. Hakuna kitu kinachorudisha kanisa la Kipentekoste nyuma leo kama kuangalia madini mengine, kuangalia wenye elimu wengine. Teolojia inasema nini? Maneno yao inasema nini? Mimi nataka kuambia usiangalie watu, wala usiangalie kwa mwalimu wako. Jaro. Jaro. Haleluya. Uwe na msukumo wa Roho Mtakatifu, na ishara na miujiza itatendeka. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengine hawawezi kuhubiri hata sokoni wala kwengine watu wako. Anasikia woga, anasikia haya. Hapana. Zamani ningali kijana, Wakatualika, wakanialika mimi na wengine ya kama nitaenda kuhubiri Kisenyi kwa mkutano wa vijana. Nikatoka nyumbani kwangu pale kufika hapa mbele kwa sasa nakutana na representant Lugita. Mchungaji Lugita akaniambia unaenda wapi? Nasema naenda Kisenyi, nami nakimbilia nifike Kamembe, nikamate ndege pale inifikishe pale Kisenyi. Basi nikatoka hapa nikaenda, yeye biku tasema ingia mwanangu, ingia mgari. Nikaingia mgari yake. Hivi niko mgari na heshima, mnajua yenyewe tulikuwa nayo kwa Lugita. Tunamuogopa na tunampenda. Kufia kudwani. Akasema pigisha tu laissez-passer yako. Nikatoka nikapigisha laissez-passer yangu. Yeye hakutoka mgari. Tukaenda Rwanda. Wewe nipigisha laissez-passer yako. Nikapigisha laissez-passer. Mzee ataishia wapi ndugu yangu? Tukaenda mpaka Kamembe. Kufika kiwanja ya ndio. Tukakuta akaniambia sasa cheki kwanza. Nikafanya na formalite yote walifanya pale. Tu katikati ya watu, mapadri, basheba nani wanangojea nao kwenda Kigali. Tuko pale. Ananiambia katikati ya watu, mwanangu kunja magoti nikuombee. Kunja magoti nikuombee. Moro nikasema na mzee naye ndugu yangu. Hapa katikati ya watu tena ndio ataniombea. Naangalia hivi. Naona wenyewe wanavala makanzu. Naona wenyewe wanavala makoti marefu. Mungu wangu nitafanya hii. Kunja magoti nikuombee. Akasema kwa ujasiri. Mwenye kusema kenye anajua. Mwenye kueleza akijua hakika ya wokovu wake na huduma yake. Haleluya. Nikakunja magoti. Lakini wapi magoti haiko pale. Haya inaniua. Akaniambia usiogope mwanangu. Akaomba kwa sauti. Alipomaliza maombi akasema amena. Bwana yuko pamoja nao uende. Ya haleluya. Nini nasema? Wengi wetu ni wainjilisti, ni wahubiri, ni wapasteri, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji. Wengi wamepoteza ujasiri wao. Wanaupoteza. Anaweza kuhubiri na nguvu kama yuko kanisani mwake, kama yuko na watu wenyewe wanamjua, kama yuko hapa kwao. Lakini akienda mbele, mbali kwenye hawana wao, anakuwa sawa sawa kuku yenye inamwangwa maji. Haya inamuua anaoga. Hapana, jaro. Haleluya. Roho atakuondoa kwenye woga. Na mimi nawaambia hivi, siku hizi Mungu hataki tuhubiri kwa woga. Anataka tusimame imara, tukihubiri kama watu wanaojua kile wanachofanya. Tuhubiri na ujasiri, tukiwa na imani Mungu yuko pamoja nasi. Tukihubiri katika nguvu za Mungu, tunajua nguvu zote za shetani tunazikanyaga. Wala usione mlozi mbele yako. Iko mlozi hapa, hapa biko balozi, hapa kuna wenyewe hapa. Tosha ile akili. Kwenye Mungu yuko, nani atasema? Kwenye Mungu anakanyaga, nani atakuwa? Yo, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuamini kenye tuko nacho. Wewe kwanza jiamini kama niliokoka. Mimi niko Mkristo. Jiamini kama umeitwa. Haleluya. Biblia inasema roho zetu zinashuhudia pamoja na roho aliye ndani yetu kama sisi ni wana. Na kwa sababu ya hiyo nataka kuambia hivi, katika wakati tulio nao tuhubiri kama mikono juu ya wagonjwa kuwaombea. Usiwaombee na woga. Usiwaombee ukijidai, ukijiwaza nini nini nini. Hapana. Yesu yuko. Wewe ni ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Haleluya. Sema kama mtu aliye na Yesu. Tangaza kwa nguvu, kwa uhodari. Usijali kitu kingine. Angalia tu Yesu yuko. Ah, haleluya. Wakajaa Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Nataka sema, sikia watu wa Mungu. Jaribu kubwa lenye linafunga miujiza isitendeke ni moja, ni woga, hofu na haya. Hofu na haya ambao watu wa Mungu wako nayo. Hata Mungu anasema na yeye anawaambia ombea watu watapona hapa. Anaangalia hivi na shetani ananongoneza, kama watu hawapone si haya yako. Kama watu hawapone. Na Roho wa Mungu anasema omba wagonjwa watapona. Anasema sina kipawa. Basi sina kipawa. Biblia inasema una kipawa, ndio nilikwambia. Neno linasema ukiamini, ukiamini yote yawezekana kwake aamini. Bwana asifiwe sana. Kwake aamini. Lakini wataniona je inaharibu uamsho? Wataniambia ye inaharibu uamsho. Uwe na ujasiri wa kutumika. Wakajaa Roho Mtakatifu. Na wakati walipojaa Roho Mtakatifu, wakahubiri, wakatangaza habari njema kwa nguvu nyingi sana. Wakati tuko nao, haikuwa wakati wa kulala, haikuwa wakati wa mahubiri ya kidini kizehebuzehebu, hapana. Inahitaji tu wahubiri wenye moto moto. Roho Mtakatifu akikujaa na kusema kwa ujasiri. Ah, haleluya. Ukijua kile unachofanya, ukiamini Mungu wako yuko pamoja na wewe, na lolote utendalo, lolote ufanyalo kwa jina la Yesu litatendeka. Oh, haleluya. Jina la Bwana ipewe sifa. Ona mambo ilivyotembea katika Matendo ya Mitume. Walipoomba na pakatikiswa, Roho akashuka. Roho akashuka. Wote wakajaa Roho. Wakasimama kuanza kuhubiri. Wewe unaona ni ajabu, mimi nashangaa na Mungu. Siku ya Pentekoste watu 120 walijaa. Lakini hapa wote wakajaa. Yaani mitume wakajaa, wanafunzi wakajaa, na wote waaminio, wote kwa jumla, wote wakajaa Roho, ili ujumbe wa Mungu uende kwa kasi, ujumbe uende haraka, watu wasikie habari ya kufufuka kwa Yesu. Oh, Mungu ni mwema. Ya, Mungu ni mwema. Haleluya. Mara kwa mara utasikia watu wa kidini wanasema Roho alishuka mara moja tu siku ya Pentekoste. Lakini siku hizi hapana. Wengine wanasema wakati mtu anabatizwa ndio anabatizwa anajaa Roho Mtakatifu. Atosha ile elimu nyuma. Nabarikiwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho mpaka leo angana anajitokeza. Angala anaonekana. Oh, haleluya. Kwa hii mkutano nilikuwa nao pale Kisenyi zamani. Tukawa ndani ya mkutano. Mimi nikawa mnenaji. Siku ya kwanza ya kuhubiri, niko nahubiri.
na wengine. Nikahubiri habari ya ubatizo wa Roho na ujazo wa Roho. Nikatenganisha kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho. Nikavitenganisha vile. Mwisho nikaeleza hata leo Roho wa Mungu yuko. Na leo mtajazwa. Na leo mtaona, mtasema kwa lugha mbalimbali. Nao walikuwa karibu na mimi kwa kiti. Wakasema Abapentekote barabesha. Bavuga ibinyoma nyine batafite isoni. Asema Pentekote wanasema uongo na wanasema kabongo na wana haya. Ni wanaendelea kusema, nasema leo tuko hapa tutaona. Na uongo wako. Mimi wanasema na mimi nasikia. Na sisi tulikuwa mkutano wote wako wanasikia. Sasa injili ikaingilia tu. Tukahubiri, tukahubiri. Ilikuwa mkutano ya asubuhi. Nikawatangazia wote wanaotaka kubatizwa na Roho, kujazwa na Roho, tukutane saa 9. Kila aliye na njaa na kiu akuye. Na kama wewe hujabatizwa na Roho fika. Tukamaliza mkutano. Wakasema unaona haya yake. Unaweza mtamuona magharibi, atakwepa. Atakwepa tu. Bakanisalimia. Ndugu Marikia akanisalimia, Maraki. Na alikuwa mjuzi kabisa, msomaji wa Biblia. Alikuwa na sifa kubwa kwa sababu alikuwa lisansie kwa ile wakati. Siku hizi ndio Mungu anaona lisansie biko bure. Lakini zamani naye utaona lisansie wapi? Na alikuwa mspetirieni. Bakafika. Bakaniambia habari pasele, sasa habari mzuri. Namna gani? Ewa unasema saa 9 tutabatizwa Roho Mtakatifu. Akafanya mizaa. Mimi ataanzia wapi? Sitamngojea kukichwa. Nitamngojea mumigulu nione kama atapanda. Bwana, hawa watu wenye elimu ya Biblia viko na lugha mingi. Akasema maneno saa ya butamu, kumbe ni critique. Mwenzake naye akanikuta. Aseme leo, Wapentekoste balipasuka leo. Na waza kutabakia neno leo, roho wote tutamuona. Tutamuona sawa siku ya Yesu. Atashuka kama ua, ili saa kenda tutamuona kama ua leo. Mwingine naye akakuja aseme, Pastor, unaamini kweli roho atashuka? Nikasema ninaamini. Sasa imani yako iko sawa ya nani? Sawa ya Petro, ya Yakobo, ya Yohana, au imani yako iko sawa ya sawa imani yako iko sawa ya Paulo? Tuambie imani yako iko sawa ya nani? Nikasema imani yangu iko sawa ya nani? Imani yangu iko sawa ya Yesu Kristo. Bala kwambia niko na imani ya chini. Mufike leo magharibi tutaona. Ya haleluya. Tunapoachana naye na wale wenzetu, tuko pamoja na pastor wangu Evariste Ngarukie. Angali France mpaka leo. Tukaanza mazungumzo, tukaendelea mbele. Akasema bwana tuombe. Tuombe sana tuone vile vitafanyika. Na iko sawa na karoka woga. Nikamwambia unaogopa nini? Basi kwetu wanasemaka mimi nitakamata mitego yangu na ibebe mumai. Na kama mumai mnakosekana, haiko haya yangu mimi mtegaji. Itakuwa haya ya ile mtoni. Yesu, unaona kama Yesu atashindwa? Hapana, hatashindwa. Iko na vyote. Ya haleluya. Na mwele mkutano tulikuwa na Pastor Maroi wa leo mwenye tuko naye leo. Wa pale Chilili. Na mwingine tulikuwa naye na Maroi. Na mwingine mwenzetu mwenye iko ngambo hizi, iko ngambo za Ngweshi. Ndio district wa pale. Nikamaliza saa 8 tukaingia mkutano.
Nikasoma neno. Haleluya. Nikasoma lile neno. Wote wakajaa Roho, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Ah, haleluya. Nasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hayabadilika. Sisi wanadamu ndio tunabadilika, lakini yeye ahadi zake ziko pale pale. Na wakati nilikuwa nahubiri, ningali katikati ya mahubiri ya Roho akashuka kwa wingi. Niliona mara moja kanisa lote linageuka, wanaanza kusema kwa lugha. Yule ndugu Marikia naye anajaa, anaanguka chini, mwenzake naye anakamata chini, mwenzake naye chini. Yo, haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini ilitendeka? Matendo ya Mungu ikaonekana. Maana Biblia inasema kama tulivyosoma katika ile maneno ya Mungu tumesoma katika Waebrania, inanena nini? Igeni imani yao, mkiangalia sana mwisho wao, maana Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sikia watu wa Mungu, tunastahili kuiga imani ya waliotutangulia. Waliotutangulia ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Tuige kwake. Ndio maana anasema katika Mathayo, anasema muje kwangu, mujifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yo, haleluya. Mujifunze kwangu, tujifunze kwa Yesu, tumtazame yeye aliyeanzisha imani yetu na anaimarisha na anaifikisha mwisho. Tujifunze kwake. Ah, haleluya. Ya haleluya. Angalia Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana. Fikiri Yesu alifanya nini? Soma Matendo. Yale Mungu alisema. Yesu aliambia wanafunzi wake, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kielelezo chetu ni maisha ya Yesu kwanza. Vile alijaa Roho. Katika ile Luka ile sura 3 na mstari wa 21. Alipobatizwa kwa maji mengi, akainuka, akakunja magoti pembeni ya mto Yordani. Roho akashuka kwake, akashuka kwake kama kiwiliwili, kama njiwa. Roho akamshukia kama ua. Roho akamuongoza nyikani. Nini nataka kuambia? Nataka kuambia tutoshe, tutoke katika maabudu ya kawaida, katika maabudu ya kidini. Mimi ni Msepake, mimi ni Methodiste, mimi ni Mbatiste, mimi ni Mwangalikani. Toke mwa ile, tutazame Yesu, tuige yeye. Na anasema yeye yule jana, leo, hata milele. Oh, haleluya. Tuige nini kwake? Tutaiga kwake utakatifu, maisha utakatifu. Tutaiga kwake mawasiliano yake na baba yake. Alikuwa na mawasiliano ya upekee yeye na baba yake. Ah, haleluya. Tuige nini? Alikuwa mwombaji wa ngazi ya juu. Mchana alitumika na usiku alipanda mlimani kuomba. Bwana asifiwe. Akifanya mawasiliano na baba yake. Kadiri vile alivyoomba sana, ndivyo alijazwa nguvu sana, Juu uwezo wa Mungu ulimshukia na Roho akimuongoza katika kila jambo, hakupata esheki, mambo yote alifaulu. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuige kwake kupata esheke. Inaletwa na nini? Ililetwa na kutii baba yake. Alikuwa mwana mtiifu hata mauti ya msalaba. Pamoja na hiyo, alikuwa mwenye haki. Mwenye haki. Hakupalapala katika imani yake. Hakutembea ovyo ovyo, bali alisimama imara. Ah, haleluya. Hata Mungu baba yake akasema, huyu ni mwana wangu mpendwa, nipendezwaye naye. Kubali kupata ushuhuda wa Mungu. Kubali kupata ushuhuda wa Mungu. Kubali kupata ushuhuda wa Mungu. Yo, haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikifuatilia hayo, wanafunzi wakaiga kwake. Siku ya Pentekoste nao wakabatizwa na Roho. Wakajaa Roho Mtakatifu. Wakajaa Roho Mtakatifu. Wakatia nyayo zao katika nyayo za Kristo. Wakaishi maisha ya ushindi. Yale Yesu alifanya nao wakaanza kuifanya. Wakakuta kiwete kwenye mlango mzuri, wakasema hatuna pesa wala dhahabu, bali tulicho nacho ndio tukupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wakamshika mkono, wakamnyorosha, wakasema simama uende. Vifundo vya miguu yake, vya magoti yake vikafunguka, akaanza kurukaruka. Oh, haleluya. Ya haleluya. Na kwa hii muujiza ndio walipata tatizo la kufuka. Katika matatizo yao hawakuogopa, walisimama katika ushindi, walitangaza katika nguvu. Sekre yao ni nini? Ni maombi na ujazo. Haleluya. Maombi na ujazo. Tuna hatari siku hizi kati yetu wa Kristo. Hakuna kitu kinachotushinda kama kuomba. Maombi. Nani ataomba? Nani muombaji? Nani ataomba? Na shetani amejiviringa akituteka. Tupende kutabiri lakini tusiombe. Tupende miujiza lakini tusiombe. Nataka kuambia hivi, sauti ya Mungu pasipo maombi utaitosha wapi? Hapana maombi ya vyumba ya maombi. Kweli najua ndani ya vyumba ya maombi kuna waombaji wachache, lakini nao hapana, wanakuwa sawa manabii wa uongo. Wenyewe waliishi wakati wa Ahabu, manabii 400 waka wanaomba na kutabiri, wanaambia mfalme, leo kwea vitani utashinda. Wote 400 na wanatikisa kichwa. Lakini nabii mmoja mdogo sana aliyechukizwa na mfalme Mikaya, mfalme wa Israeli asema, mfalme, hakuna mwingine hapa. Sikia watu wa Mungu, hata manabii wanaweza kutabiri na kutabiri. Mungu anasema. Yule mtu wa kiroho anayekuwa na Mungu, roho aliye ndani yake atamwambia ni uongo, hawatabiri kweli. Unabii wa Israeli, wa nani, wa Yuda, Yehoshafati. Je, hakuna mwingine nabii wa Mungu hapa? Aseme kuna mtu mmoja anabii moja hivi kana nitabiriaka vibaya tu, vibaya vibaya, ndio kanyake kwa hapa. Yule akasema mumuiteni akuye.
Haraka bakamuita. Aliposema akasema, kwea uende. Ninaona Waisraeli wanasambalana. Wanasambalana. Pili, kama wasio na mchungaji, kama kondoo wasio na mchungaji. Na wewe ukienda anakurudia, maana yake Mungu akusema na mimi. Mwenyewe anasema na Mungu anakuwaka mjasiri kama simba. Yo, haleluya. Hebu kubali kujazwa na Roho. Kubali kujazwa na Roho. Kubali kusema na Mungu. Utakuwa mjasiri kama simba. Biblia inasema mkamate, mumtupie mgereza na mumkulishe chakula kigumu. Akasema sawa. Ukikwea, ukishuka au ukirudia, maana yake Mungu akusema na mimi. Oh, Mungu atuinulie uso. Mungu atuinulie uso. Mungu atuinulie uso. Nini Mungu anasema? Wazi kama tulivyosoma, tunahitaji kujazwa na Roho. Mitume ili wawe na nguvu na ujasiri wa kuhubiri kwa ujasiri ni kwa sababu waliomba na wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mambo gani ilitendeka? Miujiza ikatendeka. Ninaposema miujiza inafanya nini? Miujiza ikawavutia wengi. Wanaotazama watamazaji walipoangalia yale yaliyotendeka wakashituka. Hakuna kitu kinaoshitua mwanadamu kama muujiza. Usidharau muujiza. Kanisa la leo hii tunahitaji miujiza. Haleluya. Tunahitaji miujiza. Mtu akikwambia miujiza iokoe ni mwongo. Kwa maana tunaokoka kwa sababu ya miujiza ya Yesu. Muujiza kutoka wafu, Yesu anafufuka. Na miujiza inafuatana na Injili. Kwenye kuhubiriwa Injili, habari njema, miujiza ipo. Na miujiza inarudishaka watu, inawateka mateka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muujiza wa kusema kwa lugha mbalimbali siku ya Pentekoste iliacha watu 3,000 wanatubu. Wakasema tutendaje? Petro akasema tubuni nanyi ili dhambi zenu ziondolewe, zipate kuja siku za kuburudishwa ya kuwepo Kristo kwenu. Tunahitaji Mungu atupe miujiza katika kanisa la Pentekoste, makanisa ya uamsho inayoamini Mungu anasema, inayoamini watu wanasema kwa lugha kutoka Mungu, inayoamini wagonjwa wanaponaka na Mungu anatendeka kazi. Tunahitaji kutafuta Mungu kwa makini ili Roho ashuke na ishara na miujiza na wagonjwa wapone kwa jina la Yesu. Ah, haleluya. Ya haleluya. Ah, haleluya. Biblia inasema na watu wakatoa. Wengine walikuwa na mashamba wakauzisha mashamba yao. Na utoaji ulikuwa wa ajabu. Nini nataka kusema? Utamu ya kanisa ni uamsho. Utamu ya Ukristo ni uamsho. Yo, haleluya. Hata hii yenye maabudu, utamu ya maabudu ni uamsho. Wakati Roho anashuka, kawimbo katakuwa utamu. Wakati watu wako katika uamsho, hawaonake wanakawia.
Usiku na katikaka pafu. Na watu wako muluyenge. Na mtajua saa ngapi usiku mnaingia na mnakuja. Njaa inakimbiaka. Njaa inatokaka. Neno watoto yangu batalala inaendaka. Ya haleluya. Ya haleluya. Si hayo tu. Sikia watu wa Mungu. Na hata hiyo jibu mnasema nitavala niko na hivi. Wakati wa mwisho tangaika na wewe na nguvu. Wakati wa mwisho ulipita. Ule mnasikiaka wa mwisho kidogo uliopita. Lembelembe alijaaka Roho Mtakatifu. Anatoka kwao Kilimbe kwenye alikaa. Akapanda mpaka hapa Bukavu. Na anavala koti. Na anajifunga mkaba ya kilele. Mkaba wa kilele, si mnayo bilele ya mgomba. Yeye anakuwa anafunga. Na roho iko inatokota. Na roho iko inatokota. Na roho iko inatokota. Anafika hapa Bukavu. Anaenda. Anafika mnyumba ya Suzana ya marehemu Kibomuta. Alikuwa hapa Kadutu. Kuingia ndani mwenyewe alikuwa anasonga bugari, bibi yake na jaro. Watu walio mambana naye macho wana jaro. Ya haleluya. Na vile anapita na ndio biko nafuata haye. Hakuna anayesema nitaenda laga kwangu. Botu la mbio. Kufika Bagira ya neema ya Mungu ikashuka. Ah, haleluya. Nini niko nataka kusema? Hakuna butamu ya Ukristo pasipo kujazwa na Roho. Uamushi ndio unaleta butamu ya Kristo. Maombi kwa butamu. Batu wanasemaka, batu utaweza maliza kwa magoti saa moja saa mbili. Wanasemaka bongo. Acha siku tajazwa. Siku watakubamba. Siku vinakukamata. Ili udhaifu taruka. Ile estoma yako hautaiwaka tena. Ya haleluya. Mimi siwezi kunywa magoti kwa sababu miguu yangu magoti inalumaka, acha vikuye. Wakati mwenyewe anashuka utaikala kumagoti mpaka usiku mnakuja. Na utajua kama usiku mnakuja. Acha tuombe wa mwisho. Acha tuombe wa mwisho. Tumwambie Bwana tupe wa mwisho. Mimina Roho Mtakatifu kwetu. Ya haleluya. Wagonjwa watapona. Wagonjwa wanaponaka na wajui saa yenyewe wanaponea. Ataenda kujikuta alishapona. Na ndani ya kinywa chake mnakuja neno sifa Mungu. Sifa Mungu. Sifa Mungu. Wakati ule woga wa hofu ya giza ya usiku na kimbiaka, utaona Roho anawashusha hapa, anawakufikia. We wawili wa mmoja. Simama sai uende Katana, uende Bagira, uende Nyangezi, uende Kamanyola, uende Burega, uende Tubimbi. Wakati Roho atashuka mtasimama. Hakuna hofu ya babandi munjia. Hakuna hofu mtakucha wapi. Hauna hofu kwa nani nitakula nitalala. Roho mwenyewe anakubeba. Roho anakuongoza. Yo, haleluya. Njaa na kiu nilio nao leo, nahitaji Mungu atupe uamsho. Sote tujae. Hapana mtu mmoja mmoja. Wote wakajaa. Cha kunapatia leo wote wajae. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati Roho anashuka, mnaweza kuna kuwaka mahubiri marefu? Hapana. Nyimbo tu zenyewe zinatosha.
Na zinawaita wakati Roho anashuka. Nani atapita? Sasa hivi tuko hapa. Nani atapita pale kwa barabara? Nani atapita? Nani? Hapa wenyewe mnasema balozi, balozi wanavaa. Mlozi ni nani? Mlozi atakuwa kufunga mahubiri ya wapi? Manake hajui Mungu yuko. Mnacheza na Mungu. Na kweli hamwezi kujua. Mlozi mwenye anajua Mungu. Anajua vile Mungu anafanya. Ah, haleluya. Ya haleluya. Mtafute uamsho. Tutafute uamsho ili makanisa yetu ijengwe vema. Leo kuna kwa lugha ya ubaguzi. Makabila fulani hapa. Kabila fulani hapa. Aba bamlima ya wapi hapa? Bamlima ya wapi hapa? Sunyamaze kwa sababu mtu wa dini. Mtu wa dini ni mtu wa ubaguzi. Mtu wa dini ndio mtu wa kabila. Ndio mtu wa mlima. Lakini Roho akishuka, mbingu zinapofunguliwa, nakwambia mwenyewe hujui jina, hujui kwa, utamkuta ndio ndugu yako, ndio baba yako, ndio mama yako. Utatoka ukitanda yako unamwachia alale hapo. Kama wa mwisho unashuka, utakamata kuku yako yenye mayai unamchinjia mgeni mwenyewe ujue. Ya haleluya. Bwana asifiwe sana. Ungali unahesabia sensa, difra, venfra ndio nitatosha, maana Mungu akutembelea. Wakati wa mwisho utakamata vyote ulivyo navyo. Haleluya. Na utaona hasara. Na utapata hasara kwa sababu ulitoa. Hapana. Baraka ni juu ya baraka. Baraka juu ya baraka. Baraka juu ya baraka. Yo, haleluya. Nimeshindwa kuingia muhaya ya tano. Biblia inasema kanisa la Mungu, hofu kuu ikawa ndani ya kanisa, kwa sababu wanafiki wanaotaka kupata sifa na watumike. Anania na mke wake wakataka danganya. Kumbe Mungu adanganywake. Wakati walileta sadaka yao na wanaacha matoleo mengine ya mwizi, bakapigwa bakafa. Hofu kaingia. Woga ulipoingia ndani ya kanisa, wale wanafiki walioingia ndani ya kanisa wenyewe walifuata sifa wala si wokovu. Ikiwa utakuwa mwanamemba wa kanisa, lazima kwanza uokoke, utaokolewa. Wale wenyewe walikataa wokovu wanapata masifa, wakakimbia kanisa. Na Biblia inasema watu wakaokolewa, kanisa likajaa tele. Haleluya. Ishara na miujiza ikatendeka. Hata watu wakawekwa njiani kwenye Paulo, kwenye mitume watapita na wakapona. Nini nataka kusema? Ni kujazwa na Roho. Kujazwa na Roho. Ujazwe na Mungu na Roho leo. Ujazwe na Roho wa Mungu leo. Roho Mtakatifu akujilie. Ya haleluya. Upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Tamani hayo. Tamani hayo. Ndio Ukristo ulio hai. Ukristo sio na unafiki wala ubaguzi. Ni Ukristo unaojazwa na Roho. Nitaomba tusimame. Tusimame. Tunaposimama, ninaomba yule amesikia ajipatanishe na Mungu kwa mambo aliyoyafanya haimpendeze Mungu, kwa matendo yake haiko sawa. Naye anasema, Bwana, Natamani leo Roho wako anibatize, nijazwe na Roho. Nataka kuambia hivi, ondoa kibambazi kinachokutenga na Mungu. Bomola hayo, bomola hayo. Fika kwa msalaba, kwenye kiti cha msalaba, nawe uovu wako utaondolewa, dhambi yako itaondolewa, na utatakaswa na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Yesu atakusafisha, Yesu atakutakasa. Njoo, fika hapa mbele. Wewe yaamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, fika. Wewe uliyeteleza ukaanguka, fika. Wewe unaanza kwa katikati au mkono wa kuume wala kushoto, njoo, fika. Njoo, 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 njoo. Anawaita wote, njoo.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele,
milele,
milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele.
milele,
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele.
milele,
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele.
milele,
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele.